Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi wa ala tariqi rashadi. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tamma shahadatan anju biha yaumul faza'il akbar wal hawlil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Akina mama, akina baba na mashekhe zangu hapa, muda umekuwa mrefu, kwa hiyo tutachukua fursa kiasi kuelimishana. Mada ya leo tutagusa vitu viwili muhimu. Cha kwanza kinaweza kuwastaajabisha wengi. Ziko kabila za kuoa na kabila zisizofaa kuoa, na hii ni sunna ya Mtume Muhammadin. Kuna makabila ukienda kuoa umeangamia. Tutaeleza na hapa Tanzania tutayataja tu, alafu tafsiri mtatoa nyie wenyewe kwamba likitajwa kabila fulani. Sasa haya mambo, kwa sababu ulimwengu tulionao unahitaji dalili. Dalili ni zipi? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipooa wake zake, tutamtaja mmoja tu, Bibi Juwairia binti al-Harithi. Juwairia alikuwa akitokana na kabila kubwa katika makabila ya Madina. Kwa nini Mtume alimuoa? Alimuoa kwa sababu ya kabila yake. Maana watu wanasema usilete ukabila, ukabila upo. Ndio maana yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama al-Quraishiyu. Na ndo vita mpaka leo unaona Saudi Arabia haikai sawa kwa sababu ya kabila ya Mtume. Ukienda leo Saudia ukauliza Bani Hashim wako wapi, unafukuzwa, unapewa masaa 24, toka hapa. Unatakiwa uulize Bani Saudi. Kwa sababu gani? Ashraful Qabail Bani Hashim. Sasa kwenda kumuoa yule Juwairia, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anataka apate nguvu kutoka katika kabila zile. Kulikuwa na kabila nyingi, kulikuwa na Ausi na Khazraji, lakini pia kwenda kuoa kwa watu wakubwa. Amekwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa kwa Abu Sufiani, ameoa kwa Umar ibn al-Khattabi, ameoa kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini tunasema kabila. Ndiyo maana katika kuoa vijana, hasa vijana, angalieni kabila za kwenda kuoa. Takupeni mfano mmoja mzuri sana. Hapa Tanzania nitataja makabila mane mane, alafu nyie wenyewe ndo mtatoa tafsiri. Qur'ani imetuambia tuoe, na Mwenyezi Mungu ameanza na mbili, hakuanza na moja. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum fala ta'dilu fawahidi. Mungu amesema mkitaka kuoa oweni wawili, watatu, wanne, ikiwa mtashindwa kufanya uadilifu. Na hapa ndo tumeanguka wanaume wengi, sio wengine. Alhamdulillah tumepata ugonjwa, imekuwa ndo sababu. Huyo huyo mmoja anatosha. Maana nayo ni shughuli pia hiyo. Wanne sio mchezo, sio unaleta tu nyama, mamichele, sijui nini. Itafika wakati laili kama ulivyotajwa ndani ya Qur'ani, waja'alna laila libasa Waja'alna nahara ma'asha wabanainahum fawqa shidada. Usiku ndo wakati wa kupumzika. Sasa nakupeleka kidogo uone habari, niguse hapo tu. Mke wako wa kwanza Mmakonde, wa pili Mnyaturu, wa tatu Mnyamwezi, wa nne Mmanyema. Sijui kama utakaa miaka 10. Kazi tupo hapo, au sio eh? Si tumeelewa hapo? Mke wa kwanza wa nani? Hamuijui ile nyie Sindimba. Ngoma ya Kimakonde hamuijui nyie? Hamuoni jambo lile? Si tunazungumza na watu wa Swahili wanajua Kiswahili. Basi watoto tunawaacha hapo. Ile Sindimba. Haya niambie au Wamanyema na lile goma lao la kule mwisho wa reli. Sasa unatoka kwa Mmakonde unakwenda kwa Mmanyema. Asubuhi utoki. Namna gani? Nyie niacheni tu. Kwa sababu gani? Umekwenda kuchukua kabila nne hatari. Lakini hatari ya nini? Ya jambo, na hiyo ni sifa yao. Haya sikwambii hapo Singida. Wenyewe wanapaita nini? Wana jina lao moja hivi wakiita watu wa Singida hapo. Sasa unapooa ni lazima uangalie, na hapa ndo tunapojenga kizazi. Ukikosea leo tunazungumzia kabila. Haya, mtu wa pili anakwenda kuoa. Nisikilizeni vizuri hapo. Mke wa kwanza Mchaga, mke wa pili Mpare, wa tatu Muha, wa nne Muhaya. Niambieni matokeo yake nini hapo? Watoto watakaozaliwa watakuwaje? Yuko tayari mtu kumpiga kisu mtu kwa shilingi 100. Wanyamwezi huko anasema Mungu mwenyewe ndo atalipa. Kule hakuna kulipa Mungu. Ase utatoa. Nasema utatoa. Na kweli ukifanya mchezo atakupiga kisu. Umeona eh? Kabila ngapi hizo? 4. Lakini unakwenda kwa mtu wa tatu naye ana kabila zake 4. Tunazigusa hizi mashuhuri. Mke wa kwanza Mzaramu, wa pili Mnyamwezi, wa tatu Mfipa, wa nne Msukuma. Unategemea nini katika kizazi hicho kitakachokuja? Lazima watoke watu gani hapo? Hizi kabila nne mabingwa wa nini hawa? Hamjui? Semeni kama hamjui niseme. Ukitaka ngoma nenda kwenye kabila ngapi? Unaweza ukaachana na mke wako Mzaramu kama anakwambia ninakwenda ngomani, mtoto wa dada anachezwa, alafu wewe mwambie mimi sitaki habari ya ngoma. Umekwenda kuyachokoza mwenyewe. Wewe si uliwakuta wanacheza ngoma? Sasa unakuja leo, oh, ngoma hamna. Itawezekana wapi? Sasa sikwambii ufipani, usukumani. Wasukuma huwa wanatengeneza maandalizi ya miezi 6. Panachinjwa ng'ombe zaidi ya 500, wanaalikana. Na hapo ndo huwa anachaguliwa mchumba, wenyewe wanaita chagulaga. Unamfukuza mtu paka kwenye matuta huko, piga mtama, anaruka juu, unamrukia, ndoa kwako huyo. Sallu ala nabi. Sasa kwa kifupi, kuna kabila ukienda kuoa, tunahifadhi kabila hizo tusizitaje. Mjomba yuko TRA, baba mdogo mkuu wa mkoa, babu alikuwa mwenyekiti wa chama fulani, bibi si ndo anaonekana hana maana, alikuwa mbunge.
Ukienda watoto ambao wamezaliwa hata kama wako 10, huyu yuko polisi, huyu yuko magereza, huyu hakimu, huyu jaji. Ukienda kuoa katika mlango huo, majaji watatokea, mahakimu watatokea, wabunge watatokea, na huenda ukatoa rais. Kwa sababu gani? Umechagua kabila. Hakuna ubora katika kabila, lakini kwa kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hapa panataka maarifa, panataka hikma. Hapa unaweza kuwa umesoma lakini usinielewe, kwamba utakuja na hoja iliyoko katika Qur'ani. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arrafu inna akramakum indallahi atkakum. Unaweza kuleta hoja yako hapa kwamba mbona Qur'ani inasema kwamba msiwe na ukabila na umataifa, ubora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Utakuwa hujaelewa somo, na kama huelewi hapa mpaka kiyama hutoelewa. Summun bukmun umyun fahum la yarjiuna. Utakuwa umejaza tu mavitabu ndani lakini hamna kitu. Kama wale jamaa zetu wale, anakwenda chooni akikuta maji hamna, kuna makaratasi yanaitwa Kiingereza tu, yanaitwa nini yale makaratasi ya chooni? Toilet paper. Si umeona karatasi ya chooni? Basi anachukua yale, anajipiangusa, kapiga suti ya milioni 300, alafu akija barazani utaona watu wanashika pua namna gani, haitoki ile kitu. Na kama ulikula futari ya njugu ndo balaa. Mungu atunusuru. Manake hizi futari nazo jamani, tuseme kweli, Qur'ani kitabu kizuri sana. Min tayyibati ma razaqnakum. Hapa ndo unatakiwa mshukuru Mungu kwa hali uliyokuwa nayo. Shukuru futari yako hiyo, muhogo kwa uji. Wenzako kwenye futari wanacheza drafti. Kama utaalikwa mahala mpaka unaona Mungu kawapendelea hawa, nyama ya kusaga, chapati za maji, chapati za kusukuma, kuku wa kukaanga, kuku wa mchuzi, samaki wa kupaka, vibibi, vibua, maharage ya nazi. Mtafanana hivi? Mnaweza kuwa sawa? Umekazana muhogo uji, muhogo wanga mtupu, ndio maana tunapata sukari. Sallu ala nabi. Tumegusa habari ya kabila alqabailu. Siku nyingine tutakuja tuieleze kwa nini mpaka mtume akachagua kabila. Mnapotaka kuoa vijana au nyie mnapoolewa, angalieni kuna kabila za wachawi. Ziko kabila nchi hii wachawi wote. Ikifika saa 12 jioni filimbi inalia, wote wanapaa. Sasa we utabaki chini, wanasema katoka wapi huyu? Na wewe lazima upewe kibwaya uingie uwanjani ucheze ngoma. Sasa mtoto anakwenda, akirudi usiku mnasikia mabati tu kankara, mnalalamika, kumbe mnaye umo umo kaenda kuyakoromoa huko. Ulitumwa bwana. Kwa hiyo tumeona kabila pia umuhimu wake, manake watu wengi wakieleza habari ya kuoa hawataji ya umuhimu wa kabila. Kabila ni muhimu. Kuna kabila ya watu wachoyo, tena wengine hasa wanawake, maana ndo wanaokaa jikoni, wizara ya mambo ya ndani. Analetewa samaki, maharage yamo ndani yamekaa kwenye mfuko, analetewa samaki, analetewa kuku, tengeneza leo kuna wageni wanakuja kuja kufuturu. Basi atachinjwa kuku, vitachukuliwa vipande tu kiasi hivi vya kuwekewa kwenye sehemu ya yule bwana. Yatapikwa maharage, njugu, kunde, futari gani? Umeona? Mchoyo ajabu. Watu wananunua maji katoni 10, katoni 20, anaagiza maji ya chumvi. Maana uchoyo unaandamana na roho mbaya. Mtagombana na Wanyamwezi. Wanyamwezi wa karimu bwana.
Katika watu wakarimu, kwanza hebu angalia huu mji wenyewe unaitwaje? Tabora. Ndipo palipo na wanawake bora. Hapa ndo pana ilmu bora, watu wake ni bora. Ukitaka maisha bora njoo uishi Tabora. Umeiona slogan hiyo? Sasa Wanyamwezi tuwaache, habari zao ni kubwa sana. Wana sifa moja, wakimpata hawamwachii. Kule pwani wanajua, na nyie kafanyeni hivyo hivyo, ukimpata usimwache. Ila kiamisa, afe yeye ufe wewe, haondoki mtu. Hii ndo ninakupeni kabisa. Akitokea mtu wa wapi wapi nataka kuoa, mpeni, mwambie huyu mtoto bora, anatoka Tabora, maisha yake bora, tabia yake bora, kamfanye awe bora huko nakokwenda. Sasa akifika kule sijui miezi mitatu tu, mimi nakuacha, unaniacha nende wapi? Na sisi bado tupo, tutakupiga lukomolo maalim, ukome na kukoma. Naam, ndo maana ya lukomolo, ukome na kukoma, kilanga kikwishe, ulitumwa. Sisi hapa hatuna mchezo bwana, ukishaoa mpaka mfe. Sawa eh? Na alhamdulillah, kaka zenu, baba zenu, ndugu zenu, tumepita njia zote mbili. Kwenye miti kule ahlan wa sahlan, hatujambo. Na kwenye kitabu kama ndo mnavyoona hapa. Pigwa jumjumia hapa, jaljaluti, Allahumma salli male. Unamfukuza asubuhi, jioni unamuijia mwenyewe, hata kama mnakaa Mtwara. Tunataka mchezo, sio watu wa Tabora bwana. Hatutaki mchezo, hata uganga bora huko Tabora. Tunahama kidogo, tunakwenda kwenye mada nyingine, kipande kipande. Inshallah Jumamosi ijayo tutaendelea. Wakina mama kutoa swadaka. Niombe radhi kwenu, niliomba swadaka kutoka nchi mbalimbali duniani, lakini mipigo walokuwa wananipiga ndo maana sijawapeni. Ulikuwa sio mpigo wa sawasawa, ulikuwa mpigo wa shekhe tu. Sasa 30 tutakuja gawanaje hapa? 40 tutagawanaje? Lakini angenipiga milioni laki, na mimi niliwaambia nitakuja kusema, sichoki, naendelea kuomba. Anaweza kutokea mtu akatoa sadaka yake. Sadaka ndo jambo muhimu, na nyinyi mambo yenu hayawezi kufunguka kama mtakuwa mabakhili. Mwenyezi Mungu amewataja vibaya sana, hasa matajiri. Na bahati mbaya hapa Tabora ndo tunaongoza. Tukisema haya wanachukia, potelea mbali, hakuna aloniumba. Alioniumba Allah subhanahu azza wa jalla. Kama kuna watu hawajui kuwakirimu wanazuoni, matajiri wa Tabora. Maana kwenye ubora ili matajiri wa Tabora si bora. Wanachukia, wengine wanatamani nife, sifi mpaka kwa amri ya Mungu. Nenda katazame watu wanavogombania mwezi wa Ramadhani hii kuwasaidia watu katika miji mingine. Wanazuoni kama sisi kwa ilmu tuliyokuwa nayo. Mi bado ninakuja kwa pikipiki ya kukodi hapa bodaboda, shilingi 1000, nikiwa sina nitabaki kule kule na hakuna anayejua. Hayumkiniki haya. Watu wa pwani kuanzia Morogoro, Dar es Salaam, Tanga. Kwanza taftari hizi tunaitwa bora kuacha kwenda, manake unakwenda kupata dhambi ukiitwa kwenye hizi iftari tunazoitana hizi. Nyumbani kwako umewaachia mihogo na uji, wewe unakwenda kualikwa sijui kwa nani nani kule. Pana nyama za kuchoma, nyama za pori, chapati, sambusa, kababu, juisi, na juisi ziko za kila aina. Unapakia tu, unapakia mpaka tumbo linafurumia, inakuwa hebu tafuteni ufagio. Unarudishwa nyumbani unatweta. Maana maskini ukitaka kumjua mpangie chakula hapo, alafu mwambie self service.
Samaki aina hii anabeba wote, wa kukaanga anaweka, wa kuchemsha anaweka, wa kurosti anaweka, kuku wa kukaanga anaweka, viazi vya mchuzi, viazi Ulaya anaweka, chipsi anaweka, kababu anaweka, sambusa anaweka. Unajua tu. Na kama anapakuliwa akifika pale mbele anataka achukue sambusa tatu, anaambiwa bwana, hapa sambusa ni moja moja tu, si mnaona foleni hiyo, mko wengi, mtasababisha apande juu ya meza. Na akishapanda juu ya meza shughuli ipo tena. We mpumbavu nini, unaweza kunifanyia mimi, unanipimia bwana, weka tatu hapa. Ah bwana, hapana, moja tu basi. Ataruka pale arukie juu ya meza, piga masufuria yale. Shughuli imebadilika maalim. Maskini hakirimiwi bwana, anasaidiwa. Ukimkirimu umeumia. Ndio maana hata kwenye Qur'ani imeambiwa wasaidiwe, usimkirimu maskini. Sasa kutoa ndo kwenyewe, lakini kwenye kutoa katika masomo magumu na matajiri wanawachukia. Na sasa hivi wasomi wengi wametekwa na matajiri kwa sababu wanawaogopa matajiri. Zaka mnaona zinatoka. Ukiwa na maskini ndo unazungumza habari ya zaka, nani na hawa wanatakiwa wapewe hawa? Ukiwa na matajiri unafyata mkia. Mashehe wengi, si wote, wamekuwa chini ya matajiri na viongozi wa dola. Mnaweza mkaambiwa neno shay'un ajib, alafu na wao wana makundi ya watu wao wanaowaongoza. Alladhina yubakhiluna wayamuruna an-nasa bilbukhli, wale ambao wanafanya ubakhili katika kutoa, tena wanawaamrisha watu wafanye ubakhili. Hata nyinyi wanawake mmepoteza ile sifa ya kukirimiana. Zamani futari ya nyumba hii inakwenda nyumba hii na wanastiriana. Sisi kule wakati nakuwa nyumbani kwetu pale Chemchemu, mtaa wa Uhuru, kuna bibi mmoja yeye futari yake alikuwa anapikia kuni, futari inakuja inanuka moshi. Na hapa ndo utaona adabu za wazee wa zamani. Ukipeleka namna hii huwezi kurudia, lakini ukionekana tunakunja uso, unaambia nini wewe tena, unaambiwa ile sinia ndo chukua kule weka hapa, ule ile ya moshi. Hakupenda yule kupikia kuni. Unataka futari za gesi eh? Unafikiri rahisi kuitafuta? Upendo umepotea. Watu walikuwa wanaalikana. Masikini sisi masikini ndio tunatakiwa tushikane, tuwe kitu kimoja, kuwaita watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwafuturisha watu, ukimfuturisha mtu mmoja sawa sawa umewalisha watu 70. Mwenyezi Mungu atakwenda kukulisha siku ambayo kutakuwa hakuna chakula isipokuwa chakula chake Allah. Tuiteni wala msiogope. Tena mimi shekhe wa maskini, sio wa matajiri bwana, na wao wataingia tu kama ziada. Napenda sana kuitwa na maskini kwa sababu kwanza nakwenda kukutana na futari ambazo zinanikumbusha mbali. Nilikwenda mahala fulani hivi, niliitwa na maskini tu, mtu wa kawaida. Zimetengenezwa futari, alafu akatengeneza na ugali wa muhogo, akaweka tule tu samaki tudogo tudogo, tule ngege wa nguruka, akatia nyanya ntole zile chungu za kizamani ndogo ndogo. Basi sikufuturu kingine chochote, nilikuwa napiga ugali tu. Baadaye nikaona kinapanda, nikarudi kule kwenye Qur'ani, qilu ta'amukum, pimeni vyakula vyenu, usile hovyo tu. Na ukitaka kujua kama umezidisha, mswaki. Mswaki peke yake ndio utakao kuonyesha. Na hapa hata kupiga mswaki wengine hamjui, na wanawake hasa mdomo ukiwa unanuka haifai. Mume kila akiweka namna yeye anageuza shingo. Sasa unajiuliza mbona huyu anani mdomo unanuka, hujui kupiga mswaki. Leo nitakupeni faida kidogo tu ya kupiga mswaki. Mnajua uchafu mdomoni unakaa sehemu gani? Maana kuna watu wanapiga mswaki hapa tu chapa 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 chapa, hivi kaishamaliza pu, anatoka anakwenda. Uchafu unakaa juu fi khaishumi, juu ya mdomo ndo unakaa uchafu. Sehemu ya kwanza unakaa sehemu mbili tu. Na hii khaishumi ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, yabitu shaitanu fi khaishumi. Ukilala shetani huwa anakuja kukaa hapa, ndo anapokaa hapa.
Ndio maana kila ukisikia as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum, kama simba. Wengine hata ukipita barabarani unasikia mdundo, sijui wa Alikiba, sijui wa Diamond, wanajua wenyewe, au sijui wa Pepe Kalle. Piga kweli kweli ngoma. Kwa hiyo ukipiga mswaki, safisha huku juu. Sehemu ya pili sio ulimi. Ulimi hapa pita juu juu tu, nenda kwenye koo. Hata kama unaumwa, ukitaka kujua kama mimi nina homa, wacha kuwapa wale shilingi 1000 2000. Kipimo ni mswaki tu, utajua kama unaumwa. Ukipiga ukajigogoa mpaka kwenye hizi, unauingiza mswaki barabara. Leo mfanye magharibi, Jumamosi ijayo kila mtu aniletee sadaka yake, maana ilmu kubwa sana hii. Narudisha upendo bwana, we mdomo unanuka miaka 10. Leo utakuwa ukifanya na kipimo tu ukifanya, utasikia raihatan tayyiban mubaraka. Lakini ukifanya we mwenyewe unauondoa. Manake sio. Wazee wetu wa zamani anapiga mswaki kutoka hapa mpaka kule. Alikuwepo pale Chemchemu anapiga mswaki mzee mmoja, mzee Juma, mpaka Malolo wanasikia, maana kule kujigogoa, hasa kujigogoa kwa Mtume. Oh, pu! Ndio. Sasa mswaki eti wa kibishona. Mswaki wo au lipstick hiyo. Kwa hiyo utaona hali imekuwa nzuri. Sasa chakula kikizidi, ukipiga ukafikia katika ili eneo hili la koo, utaona yanatoka maji machachu, ujue chakula kimezidi. Haukula sawa sawa, umezidisha. Lakini ukipeleka mswaki huko ukajigogoa hasa, ukitema hivi hamna uchachu wala uchungu, ujue uko salama. Hata homa inajulikana kwa kipimo hicho. Ukiona tu uchachu na ladha yake, piga mswaki alafu uende ukale. Unasikia kwanza kama chakula unaingiza kipya. Na ukipiga mswaki hapa inakwenda kutoa uchafu tumboni. Umeiona faida hiyo? Tunamalizia hayo mambo yanataka ilmu, na ilmu ndo kama hii. Ndo maana Mtume akaiweka ya kusikiliza. Watu waliosoma waheshimiwe, wakirimiwe. Nyie kwa nini mnakuja hapa kusomewa dua? Na dua kila mtu ana uwezo wa kujiombea yeye mwenyewe. Kinawaleta nini? Ni ilmu. Na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wenye elimu hawawezi kuwa sawa na wasiokuwa na elimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vingine. Innama adatul hasri wa qasri, ahlul lughawiyuna wanajua habari hii, watu wa balagha, watu wa mantiki, watu wa maani wanaijua barabara hii. Ni kiapo cha Mwenyezi Mungu, innama, si vingine, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu waliosoma tu. Ndio maana mtu anaona uzito kuvua nguo kwa mtoto wa mtu, akaenda naye gesti akavua nguo akabaki kama alivyozaliwa. Manake haiwezekani upandishe tu kanzu namna hii, utaambiwa bwana we na msikitini hapa, ondoa. Uwe kama ulivyotoka katika tumbo la mama yako, na yeye huwezi kuona raha na yeye mpaka umuone kama alivyotoka katika tumbo la mama yake. Labda Wanyamwezi tu huku ndio wanajifunika hii haya. Ukileta zile habari sasa, mambo ya kulambana lambana kama mapaka. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al afwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Kila mtu aandike, awe anasoma uradi huu ujulikane, kila mmoja aujue. Hapa naona mnanigega tu, manake nasikia tu sauti, tunaanza vizuri alafu inakwenda kule, wale sasa wengine wanaona nitaonekana mdomo hauchezi.
Ala Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.